Msikilizaji, makala ni Wimbi la Siasa, na wiki hii kwa niaba ya mwenzangu Victor Abuso utakuwa nami Emmanuel Makundi. Leo hii msikilizaji, kwenye Wimbi la Siasa tunaangazia siasa za kule nchini Kamerun ambazo sasa zimeshika kasi kuelekea uchaguzi wa mwezi Oktoba mwaka huu, ambapo lakini tashwishwi zimeendelea kujitokeza, ambapo mpinzani ambaye alikuwa anatarajiwa kwamba angekuwa ni mpinzani mkuu wa rais wa sasa Paul Biya ambaye anawania urais kwa muhula wa 8, Bwana Maurice Kamto akiwa ameondolewa katika orodha ile ya wagombea na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, lakini tayari amekwisha kata rufaa kupinga uamuzi wa kuondolewa kwake. Kwa hayo na mengine mengi ya kuangazia namna gani bara la Afrika linaweza likaondokana na changamoto ya viongozi waliokaa madarakani kwa muda mrefu kupisha damu mpya, kwenye laini ya simu tutakuwa tukizungumza na Hamdun Marsal, mchambuzi wa siasa za kimataifa akiwa Mwanza, Tanzania. Hamdun, karibu kwenye makala ya Wimbi la Siasa wiki hii.
Bila shaka starehe.
Unazungumziaje tu kwanza uamuzi wa Paul Biya miaka 92 kutaka kuendelea kuwa rais wa Cameroon?
Ni jambo linaloshangaza sana. Ndio wale wale kundi la mzee Jomo Kenyatta, kundi la kina Kamuzu Ngwazi, Hastings Kamuzu Banda, halafu na rais wa Algeria, halafu na rais wa Tunisia ile Habibu Bourguiba. Ni tabia ambayo haipendezi sana. Kwa umri wa miaka 92 kwa kweli wananchi wa Kameruni walimpenda, inatosha. Alitakiwa akae pembeni sasa apishe damu changa, kwa sababu ule sio ufalme, ule ni uongozi wa kuchaguliwa na watu.
Naam. Hamdun, unaamini ni swala la mapenzi ya raia kwa Biya ama ni kulazimishia watu viongozi?
Ninafikiri amefanikiwa kuunda mfumo wa kuwafanya watu watie muhuri tu katika uchaguzi badala ya kuchagua. Yaani uchaguzi unafanywa na mamlaka, halafu watu wantia muhuri katika mamlaka, katika maamuzi ya mamlaka iliyokuwepo. Kwa sababu siamini kwa nchi za Afrika, ndio bara la Afrika ndio linaongoza kwa wingi wa vijana. Vijana hawa wa Cameroon hata kama watakuwa 42% hawawezi kumpa nafasi mzee Paul Biya kuendelea kuwa rais wa nchi yao, hapana. Na hata watu wanaompenda, watu wazima wenzake, bila shaka wako wengi ambao wanatilia shaka uwezo wake wa kuongoza kwa sasa, na wanahisi kwamba mkewe na baadhi ya watu wake wa karibu wanaiongoza nchi ya Kameruni badala ya mzee Paul Biya ambaye sasa amechoka.
Naam.
Sio kwamba hawezi kufikia, lakini amechoka kiasi cha kutisha na hawezi kuyahukumu mambo katika utaratibu unaotakikana.
Na unadhani sasa uamuzi wake unatuma ujumbe gani kwa demokrasia barani Afrika? Umetoka kuwataja baadhi ya viongozi ambao walikwishawahi kutawala huko nyuma, lakini sasa tunaona Rais Yoweri Museveni, tunaona kina Denis Sassou Nguesso, tunaona wakina Theodore Obiang Nguema na wengine. Inatuma ujumbe gani?
Kwamba wakati umefika wakae pembeni, kwa sababu vijana wapo, wamefanikiwa kuyalea mataifa yao katika mazingira yanayofanya pengine amani kupatikana kadhalika. Sasa vijana wale ambao wamelelewa wakapata uzoefu, wakapata ujuzi wa kutosha, nao wanatakiwa wapate nafasi ya kuaminiwa na watu wa mataifa yao. Ama sivyo, usipowapa nafasi hawa, utakuja kutengeneza ombwe la kutokuaminika kwa watu, watu kutokuamini kwamba bila kuwepo wewe nchi haitawaliki wala haiwezi kwenda, na matokeo itakuwa kila atakayekuja kupata madaraka baada yako atakuwa akubaliki na watu watamtilia shaka, kutazuka fujo, kutazuka hali fulani ya sintofahamu na kadhalika. Mimi nafikiri mlezi mzuri, maana kwa miaka 92 ni mlezi huyu, hata kwa miaka 86 ya mzee Kagame na ya mzee Yoweri ni mlezi huyu, alitakiwa na anatakiwa kuwaacha watu wende. Si lazima vijana kwa maana vijana, lakini hata kama ni watu wazima wenzie walio chini yake miaka 10, 15 na kadhalika, ili walipeleke gurudumu pahala kunakohitajika.
Na kwa maana nyingine unamaanisha kuwa na sura mpya ya uongozi hata kama sio vijana.
Hata kama sio vijana, lakini kuna sura mpya.
Na msikilizaji, kama umeungana nasi, makala ni Wimbi la Siasa, na leo hii tunaangazia siasa za kule nchini Cameroon ambapo sasa zimeshika kasi kuelekea uchaguzi wa mwezi Oktoba. Paul Biya amekwisha idhinishwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, lakini mpinzani wake mkubwa Maurice Kamto ameenguliwa. Tunasubiri kuona maamuzi ya tume ya uchaguzi pamoja na mahakama ikiwa watamrejesha kiongozi huyo au la. Bado uko nami Emmanuel Makundi, na kwenye laini ya simu tunaye Hamdun Marcel kutoka Mwanza, Tanzania. Mwaka 2018, Hamdun, nitakumbuka mwanasiasa wa upinzani Maurice Kamto alishika nafasi ya pili katika uchaguzi ambao pamoja na kwamba ulimpa ushindi Biya, wengi walikuwa wanautilia shaka matokeo yake kwamba huenda Kamto ndiye alikuwa ameibuka mshindi. Safari hii wameamua kumwengua mapema kabisa kabla ya Oktoba, licha ya kwamba amekata rufaa kupinga uamuzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Unadhani ni mkakati wa kuondoa wapinzani wa karibu wa Paul Biya?
Na si kwamba wapinzani kumwondoa mtu mwenye nguvu za kumkabili Paul Biya, kwa sababu huyu tayari alishaonyesha kukaribia kumshinda. Hata kama kweli alishindwa ni kweli, lakini alishakaribia kumshinda na tayari alishakaribia sana katika ikulu ile. Kwa hiyo inawezekana ikulu ya Yaounde inamhitaji huyu bwana, nao wanajua kwa sababu wanaangalia mitizamo. Kuna watu wa intelligence wanaoleta taarifa. Kwa hiyo wameona dawa ya kumpanzia huyu ni kumfuta katika uchaguzi asiwepo.
Kuna swala linasemwa hapa, baadhi ya wagombea ni kiini macho katika uchaguzi ni kujaribu kuthibitisha ushindi wa Paul Biya. Kwa mfano, waziri mkuu wa zamani Bello Bouba Maigari ni mmoja wa wagombea na amekuwa mshirika wa Biya kwa miaka takriban 30. Yupo pia Issa Tchiroma Bakary ambaye alijiuzulu mwezi Juni tu na alikuwa waziri wa maswala ya ajira, naye alishawahi kuwa naye amekuwa mshirika wa karibu wa Paul Biya. Unazungumziaje hili?
Yote yanawezekana na hakuna aliye ndani ya moyo wa mtu mwingine. Hawa walikuwa ni wa ndani wa mzee Paul Biya, lakini si lazima kwamba wamuunge mkono muda wote. Nakumbuka Ethiopia wakati alipopinduliwa mzee Haile Selassie, Teferi Benti aliuliwa na Mengistu Haile Mariam. Wangalia nani alikuwa ni mwandani wake. Lakini pia tumemuona Thomas Sankara, Captain Thomas Sankara wa Burkina Faso akiuliwa na Blaise Compaore, mtu ambaye si tu kwamba alikuwa karibu, wamelelewa nyumba moja tena kwao na Thomas Sankara na kadhalika. Lakini tulimuona mzee Wibe Tolbert akiuliwa na mtoto wake, mtoto wake. Kwa mimi nafikiri haya mambo wakati mwingine si lazima iwe hivyo, japokuwa katika siasa kuna mambo mengi ya kukisia na hasa watu wanapokuwa na hasira kujaribu kuhusia kila kitu na kila jambo na yule mtawala, lakini bado kuondolewa kwa huyo aliokuwa anapambana naye Boiba, nafikiri ni jambo gumu na ni jambo lenye kufikirisha mno, na pengine ni njama za wazi za kuhakikisha kwamba mzee Paul Biya anaendelea kuwa kiongozi wa Cameroon hata kukaribia miaka 100 na kadhalika.
Naam. Sasa kwa yanayotokea Hamdun, kuna siku bara la Afrika pengine litakuwa bila ya vyama ambavyo vilipigania uhuru na ambavyo bado viko madarakani tangu wakati wa uhuru. Kuna siku vitaondoka mamlakani kwa namna ambavyo unaona siasa za Afrika zinakwenda.
Lakini ule mbona liko wazi, labda kwa vijana wasiojua mambo, vyama vya uhuru si vingi vimeondoka bwana. Hapa Afrika Mashariki chama cha KANU kiko wapi? Hakionekani tena. Cha Kenya ambacho kiko maarufu sana miongoni mwa vyama hivi, UNIP ya Zambia mzee Kaunda unaiona wapi? Chama cha mzee marehemu nani Kamuzu Banda kiko wapi? Vyama vingi vimeondoka madarakani. Haya ni maneno pia yanasemwa, na wala chama kilicholeta uhuru si kosa kuwa katika madaraka, si kosa kama kinaendelea kufanya mambo ambayo watu wanayataraji na wanayapenda. Kwa nini kisiwe madarakani? Tatizo ni kwamba wale watu ambao wanakuwa kwenye vyama vile kudumu kwenye madaraka kwa miaka mingi mpaka wanapoteza uoni wa kawaida, wanapoteza usikivu wa kawaida, wanapoteza uwezo wa mjongeo, yani hawezi hata kujongea, hata kulia na kushoto anakuwa anapasahau, hajui hata mke wake analala chumba gani. Hapa ndio kunapokuwa na shaka sana. Tatizo sio vyama vilivyoleta uhuru, kwa sababu kuleta uhuru si kosa hata kidogo. Tatizo ni wale watu ambao wamepita katika vyama vile ambao hawataki kuondoka madarakani.
Naam.
Swala si chama, swala ni utashi wa mtu mmoja mmoja, jinsi anavyoweza kufanya chama kile kiendelee kuwa maarufu au kikose umaarufu.
Naam, siwezi kukuacha hivi hivi Hamdun bila kukuuliza hili swali. Pengine ikiwa baadhi ya viongozi wataendelea kukaa madarakani na wana umri mrefu wa zaidi ya miaka 80, pengine tutarajie kuona kizazi ambacho vijana wataingia barabarani kushinikiza mabadiliko kama ambavyo tuliona kwa Zine Abidine Ben Ali kule Tunisia.
Mara iliweza kutokea, lakini swala si vijana kukamata madaraka, kwa sababu kuna vijana wengi wameisha kamata madaraka na hali ikawa mbaya. Kwa hiyo kwa sio umri, lakini umri uliopitiliza.
Hamdun Marcel, nakushukuru sana kwa kushiriki pamoja nasi kwenye makala ya Wimbi la Siasa jumaa hili.
Asante sana, nashukuru sana.
Na msikilizaji, kwa muda wote huo umekuwa nami Emmanuel Richard Makundi. Usikose kusikiliza makala nyingine ya Wimbi la Siasa wiki ijayo. Kwa heri.